Kajala nyie hamjajua katika demu ambaye anampenda Amo sana. Kajala anampenda Amo. Kajala anampenda Amo. Ila Kajala pia anapenda hela.
Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, nimemtafuta sana Niva Marioo, au sio bana? Yuko hapa anapata supu yake.
Ya mkia.
Supu ya
Unapata supu ya mkia mzee. Unajua supu ya mkia na kazi nyingi.
Sawa, niko naye hapa kuzungumza naye mambo mengi sana ambayo yanaendelea. And of course nikukumbushe wewe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kama Bongo Touch. My name is JS. Sasa Niva, mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu, karibu tule. Mambo poa, nashukuru Mungu. Simuona kama hivi mzee anabonda supu babu. Na maana kwamba chupa ile ya mkana chai. Kwa hiyo unaanza na kitu cha supu supu, baadaye makange nini fulani amazing, unajua?
Sasa wakati tunabonda supu, mimi nataka tupige story bana. Uliwahi kusema kwamba ulisema kwamba yule Makonde Harmonize hawezi kukaa na yule mzungu hata miezi miwili.
Ndio.
Naikumbuka hiyo?
Ndio.
Umeona kinachoendelea sasa hivi?
Nilimwambia Harmonize kwamba ile ni kofi la kujipiga. Ile ni kofi la kujipiga. Of course Amo kila siku mimi namwambiaga. Na ananielewa, sio kama nikiongea yeye haelewi. Anaelewa. Yule binti ni mzuri sana. Yaani yule binti ni mzuri. Mwenyewe nilikuwa namtaka yule. Yaani vibaya mno.
Yule Brianna yule.
Mwenyewe nilikuwa namtaka yule. Yaani mimi nakutana na Brianna kwenye lift. Namaliza umo umo kwenye lift. Yaani simpi hata, yaani umo umo namaliza.
Mchezo unaishia.
Yaani mpaka lift, yaani kutoka floor ya kwanza hata ikiwa ya tatu. Yaani tena mimi tumeingia na Brianna kwenye lift. Umo umo. Hata kama nikopo yuko na Amo tumekutana kwenye lift. Umo umo naomba namba hapo hapo, mimi si mtu mbadi. Hapo hapo naomba namba na anachukua vizuri safi na salama. Lakini nilimwambia bwana lile kofi la kujipiga hakuwa amenielewa.
Wameachana.
Tayari kishawaka. Yaani siku nyingi, yaani mnakuja kujua leo. Mama sasa kuna watu wana mizigo babu.
Sasa ni Harmonize kamshindwa, hawezi kuafford kumiliki ile pisi.
Shida ya Harmonize, Amo anatafuta mtu wa kutulia naye. Sasa wanaendaga kwa Amo wengi wanatafuta kiki kwamba ataliwa siku mbili tatu na Amo, DM itajaa matajiri. You never know. Labda nani alikuwa anamjua Brianna? Sasa baada ya kuwa na Amo si ndio watu wakaanza kumjua Brianna. Kwa labda akaona Brianna account yake ishajaa followers kwa anawataka. Ndio hivyo kikawaka tena ya Mungu mengi. Mtoto watu kimakonde maskini ya Mungu ndio hivyo tena.
Au Makonde hana experience ya kukaa na wazungu.
Experience anayo. Unajua hadi wazungu wengine wanadanga pia. Hadi wazungu pia wanadanga. Kwa hiyo alikuja kumdangia tu.
Kwa Brianna kaja kudanga.
Kaja kudanga tu. Sasa kilichomuondoa kwa ndugu yetu ni nini? Acha na kaja kudanga tu. Iko hivyo.
Sasa unafanya Bongo Movie. Kajala tunamfahamu vizuri sana. Umeliona bango kwanza?
Bango nimeliona. Kwani ile bango kaeka nani?
Utata mkubwa, maana meneja wa Harmonize alisema wao hawahusiki, lakini Harmonize inaonekana kama yeye ndo anahusika fulani.
Kama. Sasa kitu kama ni kitu ambacho hakina uhakika. Lakini bango mimi sijaliona kwa kuliona hivi kwa macho. Nimeliona tu mtandaoni hilo bango. Sasa mawili inaweza kabla ni editing ama kweli. Je, nyinyi mliona ile bango?
Mimi nimeenda paka kwenye bango.
Na kweli limewekwa.
Ni bango lenyewe kabisa.
Limewekwa sehemu gani?
Liko pale Kinondoni.
Haya, bango mimi niliona katika mtandao. Yeah.
Hiyo couple unaionaje ya Kajala na Harmonize?
Yaani Kajala nyinyi hamjajua katika demu ambaye anampenda Amo sana. Kajala anampenda Amo. Kajala anampenda Amo. Ila Kajala pia anapenda hela.
Kwa hiyo Harmonize ana hela.
Amo hela anayo of course. Amo sasa hivi hela anayo. Kwa hiyo Kajala anampenda Amo. Na Kajala anapenda hela. Kwa maana mpaka ile bango limewekwa pale ni hela. Na wao wamekaa wametengeneza hilo bango wameliweka wao. Waache unafiki. Wameliweka wao wote wawili hao. Kama kwa sema wahusiki, kwa nini wasiende kushtaki? Yaani wewe umeona Kajala kaenda polisi kushtaki kwamba kwa nini nimewekwa kwenye bango bila taarifa? Umeona Harmonize kaenda kushtaki polisi bwana nimewekwa kwenye bango bila taarifa? Kwa nini limewekwa? Wameweka wao. Wasituzuge kucheza na akili zetu hapa. Mimi huwezi kukurupuka kurupuka kanaweka katika bango ambalo mimi sina taarifa. Lazima nitataka nikusuu tu nipate hela. Ile kesi Ile kesi hawa watu walikuwa na mahusiano, wameachana. Ni nani ambaye akachukua, ni nani mwenye ujasiri wa kusema lile bango je nilipiwa pale? Sio, umeelewa? Unajua ni bei gani pale kuliweka vile lilipokaa?
Kama milioni 7 fulani.
Watajua wenyewe. Lakini linalipiwa. Haiwezi eti yani tunaitaka kwamba jiji wakaacha kitu kimekaa pale bila kuchukua ruzuku yao. Au basi hivyo jiji watu ndio wamebandika, basi watujibu. Ile pale unapoleka bango kubwa kama lile, maana lazima ulilipie kodi. Na mwisho wa siku wenyewe wahusika, kama hamna mtu ambaye upande huu na upande huu alienda polisi kushtaki, na maana wao ndo wamediscuss wakasema tunalitengeneza ile bango tunaenda kuweka pale mbaa ili washindane na yule dada nani yule alikuwa mtangazaji Clouds zamani alivyomwekaga mume wake. Nani yule dada nimemsahau.
Zamaradi.
Ah, ndo huyo huyo. Umeelewa eh? Ah, nimemsahau bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku nimemsahau, ndio tusifosiane kwa lazima. Iko hivi, mwisho wa siku yule dada alikuwa mtangazaji zamani, sasa hivi sijui yuko wapi. Alivyomwekaga mume wake pale. Kwa hiyo na wao wamependa ile style. Na wao ndo wameenda kujiweka Kinondoni. Kwa wale walikuwa Oysterbay, kuna wengine watakuja ataka Magomeni. Yaani mimi napenda vitu, mimi napenda viendelee tu, serikali ingize hela. Sasa shida iko wapi? Lakini mwisho wa siku ni wao Harmonize na Kajala, wao ndo wahusika wakuu. Mimi nawakuambia hivyo. Wao ndo, mimi ndo nilosema Kajala na Harmonize hawadumu na hawajadumu. Mimi nikasema sasa Harmonize na ule mzungu wake ni kofia la kujipiga hawezi kudumu, hawajadumu. Hao watu wamesharudiana. Hao watu wamekaa, kile kitu ni kimediskasiwa kabisa, bwana tunaweka bango na sisi Kinondoni. Atakuja mwingine utashangaa bango linakaa Magomeni. Atakuja mwingine bango litakaa Kigogo. Itakuja nyingine bango litakaa Keko, ndio wenyewe bango ataibiwa hapo hapo.
Sasa Niva wamerudiana.
Wamerudiana ndio.
Harmonize na Kajala.
Wamerudiana.
Toka lini?
Sitoka bango lilivyowekwa.
Wamerudiana toka bango lilivyowekwa.
Sasa wewe utengea bango lilivyowekwa wamerudiana tayari.
Kwa hizo siku mbili tatu ndio wamerudiana.
Hivyo unamjua Kajala. Wewe jifanya tu kwenye, yani wewe chukua sasa hivi picha ya Kajala, iweke picha na msanii mwingine yoyote, afu sema kwamba movie yani coming soon. Utaona Kajala kwamba hiyo movie mimi sijacheza. Kwa nini unaweka yani polisi? Kajala anapenda kwenda polisi mbio, yani yule kapo yangu, jembe langu, ninja lile vogi lile, kudada deki lile vogi, lile jini bonge moja la toto toto kutoka likivaa kimini mipaja nini lile kutoka vile kuliko very thank you. Liko very, yani likajala liko very thank you. Kama ulikuwa hujui bonge moja la mwanamke na nusu, yani yule mwanamke na nusu.
Vere
Liko very thank you. Hana baga, hana gabaya Kajala watu maskini na Mungu. Mwacheni kapo yangu mimi. Lakini safari sasa nahisi Kajala atazaa na Hamo.
kula kwanza supu.
Mimi kula na kula, mimi shindo kula kwa maneno yako na shindo.
Kajala atafanyaje?
Kajala atazaa na Harmonize. Kwa sababu Kajala anaamua kuongeza kitu, maana kitoto chake kile kile kipaula kake kitoto cha dawa. Dada anataka kuongeza mtoto, angalia. Nani akuongeza naye mtoto? Hawa wakirudiana hivi.
Ndo akazae na Makonde.
Kile kizazi kinachopokeaga vile vitu akijui kabila kile. Kile chenye kinapokeaga tu. Akijui huyu mzungu, Mswahili, sio Kiwete, sio kile kidude kinachopokeaga, yani ule mfuko wa uzazi, ule hujaki kabila. Ni wewe tu na kujitegesha kwako basi. Wewe kana mkono za mbona mimi watu tunachanganya changanya mbona? Hivyo.
Wewe umechanganya.
Ah, mimi nimechanganya changanya tu, anajua mwenyewe bi mkubwa huko. Yaani bi mkubwa mwenyewe anajua vile vile, yani bi mkubwa anajua mwenyewe kachanganya changanya.
Okay. Sasa Niva, upande wa pili watu kama wakina Baba Levo wanaposti kabisa, wanasema Kajala usikubali kurudiana na Harmonize. Unaweza ukasema nini? Kwa sababu wewe ndio ulisema hawatakaa, hawatodumu na hawakudumu.
Na mimi ndo nasema sasa kwamba sasa watakaa na watazaa. Huyo huyo mimi, ndo huyo mimi. Watakaa na watazaa. Huyo ndo mimi.
Unamwambiaje Baba Levo?
Baba Levo? Ah, yeye kama kashakula vyakula vya shishi mpaka sasa hivi kashiba, kanenepa, kapata afya, kala kajigaragaza, sasa hivi anaanza kutomchamba chamba dadangu shishi. Yeye apambane na hali yake. Mji una wenyewe, wenye mji ndo sisi Dar es Salaam yetu. Yeye atulie, akae kwa kutulia kama anavyoambia watu akae kwa kutulia. Atulie. Asiingilie uhuru wa mtu. Au usikute raia anamtaka Kajala. Baba ile Kajala lijitu wewe, lile liko very thank you wewe, Kajala lile mwanamke lile mdada kuliko lile. Mimi mwenyewe ndo hivyo tu, ndo hivyo tena mshikaji. Ndo mshikaji wangu, lakini singekuwa mshikaji wangu. Ah, Kajala siku nyingi shapita naye.
Sasa Harmonize analia sana kwenye mitandao ya kijamii. Naona tuambiwe wamerudiana. Unahisi ni kwa nini amekuwa analalamika, anaomba sana Kajala amsamee, Anaomba pia kwa sababu leo Mwijaku aliweza kuzungumza baadhi ya maneno, akawa amemwambia jamani, kwenye hili swala la kwangu mimi na Kajala msiingilie, liko serious sana.
Harmonize analia kuhusu nini?
Alafu unatuambia wamesharudiana.
Kwa sababu walivyoachana, waliachana kiskendo skendo. Kwa Harmonize ajisafisha tu. Unaweza kusikia kwamba kuna mtu atakatisha hela. Kwa Harmonize ajifanya atakatisha penzi lake. Wamerudiana vizuri. Wasituvuruge. Wamerudiana vizuri kabisa yani.
Hautaki kuumiza.
Wanapiga
Wanasema kwamba Kajala hawezi kurudiana na Harmonize kwa sababu alipelekwa polisi akalala mule ndani, vitu ambavyo alifanyiwa na Harmonize, kwa hawezi kurudi tena.
Mapenzi mazuri ni yale yenye misukosuko bro. Yaani mapenzi mazuri ni yale yenye misukosuko. Yaani mapenzi yako kuna misukosuko ndo vizuri. Paka na polisi kidogo. Kajala sasa hivi amwangalie vizuri konde lishakuwa limwili kubwa. Konde sasa hivi anaweza katia bao Kajala wa na akatulia. Hivyo kwa mapenzi mazuri yote na misukosuko. Hamna mapenzi ambayo hayana misukosuko. Wale wanasema polisi. Kuna watu wamezikwa kaburini huko, mtu kajiua yeye na mpenzi wake, wasema kupeleka na polisi. Ah, polisi tu. Nchi ngapi? Yaani polisi yenyewe nasemaje?
Polisi wao wanasema.
Kawaida. Ngalo kaenda pale polisi. Una kesi ngapi za wapenzi? Wapenda nao. Ah, kawaida. Ah, acheni washarudiana. Maisha yanaendelea. Mambo ya kinafiki acheni. Kajala ule tayari mamangu ule umri umeenda. Lakini naye pia anataka furaha, anataka apate happiness kwa mtoto mdogo wa Kimakonde. Na Makonde yule ana viuno vyake. Ambao dada kaangalia kaona viuno vile vile. Wewe visawanya, sorry, maisha yanaendelea. Timua mzungu kamtimua, maisha yanaendelea sasa.
Wewe unaona lakini wanaendana.
Minzali washaunganisha viungo vya uzazi. Wanaendana. Yaani sio kuunganisha viungo vya uzazi, wanaendana. Zile kwa. Yaani wewe ndio ambao tayari washaunganisha viungo vya uzazi. Kwa wanaendana. Wankopo waendana wasingerudiana kukumbukana. Iko hivyo.
Amesema Niva. Sisi ni nani tupinge?
Pinga nikupige.
Kajala na Harmonize hawawezi kurudiana.
Bango wametuwekea nini? Ile bango la kwao mimi nakwambia.
Kwa jinsi ambavyo unamfahamu wewe Kajala kama ulivyosema, yani mtu akifanya kitu ambacho hajatoa ruhusa ni polisi.
Yaani.